Mateso ya mwenye haki. Huo ndio ujumbe wangu asubuhi ya leo.
Amen.
Mateso ya mwenye haki. Huyu ninayekueleza habari zake ambaye amepitia haya ni mchungaji, ni mtumishi. Na nimeshangaa mwaka jana nimekuja kusoma hapa. Manake mara ya mwisho tumeachana alikuwa anasoma Mbeya. Mara ya mwisho nimekuja kumkuta yuko hapa amemfungulia kanisa. Mateso ya mwenye haki. Kwa nini mwenye haki ateseke? Sikiliza nikwambie mpendwa uliyekaa hapa asubuhi ya leo. Kuokoka sio kwamba tunaokoka ili tukwepe matatizo. Hatuokoki ili kwamba tusiingie kwenye taabu. Wokovu ni kwenda mbinguni, lakini mateso ni sehemu, sio mashaka. Ndio maana ule wimbo wa Tenzi anasema, mnaimbaga nini? Anasema Yesu hakuona mashaka, hakuona.
Mateso.
Unajua wimbo?
Bwana
Unajua ule wimbo wa Tenzi? Anasema hivi.
Heri nikute mateso.
Eh?
Heri nikute, wameandika mashaka.
Heri nikute mashaka sawa sawa. Yesu hakuona mashaka, ila ilikuwa nikute mateso. Mateso kwa Yesu ilikuwa ni halali yake, lakini sio mashaka. Yesu hakuona mashaka. Na wewe usiimbe heri yanikute mashaka. Heri yanikute mateso pamoja na Yesu.
Amen.
Kuokoka sio kwamba umeokoka hautajaribiwa. Kuokoka sio kwamba umeokoka hautapita kwenye mateso.
Yes.
Utapita kwenye mateso, tena ni makali na ni magumu kuliko unavyodhani.
Yes.
Sasa kwa haraka haraka nimeandika aina tano za mateso ya mwamini. Kuna mateso ya mwili. Mtu aliyeokoka anapita kwenye mateso ya mwili. Sawa? Mfano tunauona kwa mtumishi wa Mungu aliyemjua Mungu mpaka Biblia imemtaja mchaji wa Mungu, anaitwa Ayubu. Na Ayubu ni mtu wa kwanza mwenye umri mkubwa kuliko hata Ibrahim. Ayubu alikuwepo kabla ya Ibrahim. Sawa? Lakini alipitia mateso ya mwili. Haya ni mateso ya kwanza. Kuna saa nyingine umeokoka ila utaugua. Kuna saa utapita kwenye mateso ya mwili. Tuko pamoja? Hiyo ni aina ya kwanza. Aina ya pili ya mateso yanaitwa mateso ya kiroho. Aina ya tatu inaitwa mateso ya imani. Si kama mnaelewa? Mateso ya imani. Sawa? Mateso ya kiroho ni yale ambayo wana wa Israeli pia waliteseka. Hayo ni mateso ya kiroho, kupima viroho vyao vikoje.
Ndio maana Mungu anamwambia Musa, tengeneza nyoka wa shaba. Lakini mateso ya imani ni mfano wa kina Meshaki, Shadraka, Abednego. Imani zao zinapimwa, wanatupwa kwenye moto. Ajali wa imani. Hayo ni mateso. Kuna saa nyingine unazuiliwa kwenye mambo ya Mungu, ndugu zako wanakupima, wanajaribu waone imani yako ikoje. Hiyo ni ya ngapi? Ya tatu, si ndio? Ya nne yanaitwa mateso ya kifamilia. Mateso ya kifamilia. Sawa? Nyumbani hawaelewani, baba hawaelewani, wewe na ndugu yako hamuelewani, ni fujo tu. Yaani hiyo nyumba mpaka wanasema ukoo huu hawaelewanaji. Sawa? Na la tano yanaitwa mateso ya uchumi. Mateso ya uchumi. Huyu bwana amenipunguzia sauti kidogo. Fundi mitambo akaagi mbali, anakaaga hapo hapo kwenye kiti. Saidie Geoffrey kidogo. Seti hiyo. Midi hiyo ikae vizuri na hai ikae vizuri kidogo. Mateso ya mwili, mateso ya kiroho, mateso ya imani, mateso ya kifamilia, mateso ya uchumi. Sasa fungua Zaburi 34. Zaburi 34. Zaburi 34 mstari ule wa 19. Ujumbe wangu umetoka hapo. Ujumbe wangu umetoka hapo. Zaburi 34 mstari wa 19, mstari mmoja tu, lakini umenipa mambo mengi sana. Mstari wa 19 unasema, mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana humponya na hayo yote. Basi umeisha. Mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana humponya na hayo yote. Sikiliza hapa, sizungumzii mateso ya mtu asiyeokoka. Biblia yenyewe imesema mateso ya mwenye haki. Mwenye haki ni aliyeokoka. Amina. Wangapi wameokoka? Wangapi ni Wapentekoste? Wangapi wamehamia Pentekoste? Eh? Mwalimu, nakusikia unafundisha. Lazima hapo uanze kutafakari. Hivi ni Mpentekoste au nimehamia Pentekoste? Kaa utafakari. Mkae na mama siku moja mtafakari. Mateso ya mwenye haki, mtu aliyeokoka. Nani hapa toka ameokoka? Eh? Mimi nimeokoka mwaka 95. Mwaka 95 nimeokoka.
Amen.
Kuna mwingine labda nyuma yangu kidogo yupo. Bwana nani? Kisoma Koti.
Kikoti.
Toka umeokoka huo mwaka hujawahi kuumwa? Eh? Huwa unaumwa. Kwa nini uumwe na umeokoka? Nani mwingine hapa ameokoka ana miaka mitatu, miwili, minne, mitano? Nyosha mkono juu. Uliwahi kuumwa?
Mama hapo. Eh? Kwa nini uumwe na umeokoka? Inawezekanaje uumwe umeokoka? Mchungaji, wewe ni mchungaji, unaumwa? Kwa nini uumwe na umeokoka? Una haki. Biblia inasemaje kwani? Nasema Bwana utuponya na sasa kwa nini hayo yote hajakuponya? Mpendwa, kwa nini hayo yote hajakuponya? Kwa namuuliza mchungaji juzi, nikasema yule kijana bado yupo, akasema upo. Mimi nimeona upo. Sawa? Endelea kutulia kwa Yesu.
Amen.
Sawa? Eh. Kwa nini umeokoka lakini bado unapitia? Niliwahi kujiuliza, eti dada. Si umeokoka wewe? Unampenda Yesu. Huumwagi wewe. Unaumwa. Hakuna vita. Kwa nini? Hey, sikiliza nikwambie. Kuokoka sio kukwepa matatizo.
Amen.
Sawa?
Ndio.
Tumeokoka twende mbinguni.
Amen.
Yesu mwenyewe hakukataa msalaba.
Amen.
Yesu hakukwepa msalaba. Msalaba aliupitia. Kwa nini? Kwa sababu ilikuwa ni sehemu ya fundisho kwetu kwamba na sisi tutapitia mateso.
Amen.
Mateso ya mwenye haki. Unateseka wakati mwingine, unafanya kazi ya Mungu vizuri, unamtumikia Bwana, lakini unateseka
Kweli.
mpaka unajiuliza, hivi kinachofanya niteseke kiasi hiki ni kitu gani? Sasa nimekwambia ziko aina tano za mateso.
Amen.
Watu wengi leo hawaelewi, na nimesikia baadhi ya watumishi wa Mungu ambao hawaelewi. Mimi nawaita wasioelewa. Eh? Yaani wale hata sio wachanga kiroho, wameshakufa kiroho. Wanasema mchungaji aliyeokoka anayemtumikia Mungu kweli kweli hawezi kuumwa. Mchungaji aliyeokoka hawezi kutembea na miguu. Mchungaji aliyeokoka hawezi kupanga, hawezi kukopa. Sikiliza nikwambie, hayo ni mawazo ya watu ambao hawana kiroho. Sikiliza nikwambie, mwenye haki wa Mungu, sehemu ya mateso ni sehemu yako ya kukuimarisha wewe kiimani, kiroho, ili ukue usonge mbele.
Amen. Yes. Amen.
Nasikiliza nikwambie, kabla hujaingia ikulu lazima upite kwanza jangwani kwa mtu aliyeokoka.
Amen.
Kabla ya kwenda ikulu lazima kwanza upite jangwani. Umesikia kijana? Kabla ya kutaka uende ukapige kinanda kule kwenye makanisa makubwa, lazima upige hapa kwenye mabati mabati ya namna hii. Na upige hapa, saa nyingine watakukwaza, hawaelewi chochote, hawajui chochote, lakini Mungu anataka upige hapa.
Yes.
Saa nyingine nyumbani kwako kuna vita vitainuka, hata uelewi vimetokea wapi, na hujakosea. Kila ukijitathmini naona uko vizuri na Mungu, haujakosea, hujatenda dhambi. Lakini nikwambie, hayo ni sehemu yako, wala hutaki kulaumu, wala hutaki kunung'unika. Simama, mtazame nyoka wa shaba ambaye ni Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai.
Yes. Amen. Amen.
Kuna watu wanaacha wokovu. Sema kwa mateso haya. Dada mmoja nikiwa huku amemwacha Yesu. Nikamuuliza mwanangu, akasema baba, kwa dhambi niliyoifanya naona mimi hadi hata Mungu hawezi kunisamehe. Kweli. Mateso ya mwenye haki. Huyu mchungaji ninayeongea habari zake ni mtumishi wa Mungu. Mimi namuelewa, tumekaa naye pamoja, tumekuwa naye pamoja, Hajafanya kosa, hajatenda lolote, lakini ameenda gerezani. Mfano mzuri kuteswa. Naposema habari ya kuteswa kiroho, wakina Paulo, si wametoka kuhubiri nje, walikuwa na kosa gani?
Yes.
Hawana kosa lolote, alafu wamemkuta mtu ni nani? Ni mento, sijui alikuwa mento hivi, amekaa pale anafanya fanya vikomedi vyake vya ajabu ajabu. Wakagundua ndani yake iko roho mbaya, wakalitumia jina la Yesu, wakamwambia pepo ulioko ndani toka. Yule mtu akafunguliwa akapona, lakini badala yake, badala familia waungane washukuru, ndugu yetu amepona. Petro, Paulo na Sila wanakamatwa, alafu wakaburuzwa. Na unaposikia kukamatwa kwa zamani, walipokamatwa kwa Wayahudi, Wayahudi walikuwa na mateso mabaya. Waliwakamata alafu wanawafunga mikono nyuma, alafu wanawavua nguo, alafu wanawapitisha barabarani humo wakiwa wanaburuzwa nyuma. Hawakai kama wafungwa wa leo. Leo mfungwa anapigiwa king'ola, katoka kuiba mayai, ameiba kuku, amechinja, alafu anapigiwa king'ola apite. Haikuwa zamani. Mateso ya Wayahudi wale watu wa Kirumi walikuwa wanawatesa vibaya. Mtu yoyote ambaye ni mhalifu ameshahukumiwa anapelekwa gerezani, yaani mpaka anafika gerezani cha moto amekiona. Kwa hiyo kina Paulo wanaburuzwa barabarani, ngozi zao, nyama zao zimechubuka, wanapelekwa, lakini ni watu wenye haki.
Yes.
Ziko sababu 10 kwa nini mwenye haki ateswe, na nitaeleza moja tu, maana muda wangu umeisha. Sababu ngapi?
10.
10. Sababu ya kwanza tunaipata katika kitabu cha Mwanzo 39 mstari wa 13 mpaka 14. Habari Mwanzo 39 13. Usisome tafadhali, naomba hizo maiki huko mzime sasa, hizo maiki huko zimeni, iongea kwangu tu. Mwanzo 39 13 15. Naeleza tu mimi nimaliza. Sababu 10 kwa nini mwenye haki ateswe. Umenielewa? Ziko reason. It is biblical. Mimi nakupa kibiblia. Kwa nini uteseke, katibu wetu wa kanisa? Saa nyingine nimekuta kuna watu wengine wanalaumu kanisa lile bwana, wamekuwa kiroho kabisa, yaani mtoka nimejiunga na lile kanisa ninateseka tu, yaani mimi hata kazi yenyewe nimefukuzwa. Hujajua wewe, si ndio? Hujaelewa. Sasa ziko sababu 10 kwa nini uteseke na huku umeokoka. Sema amen. Wangapi wanampenda Yesu hapa? Sema amen. Wanampenda Yesu. Na hizi sababu ninaposema, sisemi tu sababu hizi kwamba waumini tu ndio wanateseka. No, mtu yoyote aliyeokoka, awe mchungaji, askofu, awe mwimbaji, awe nani, ana kila sababu za kupita kwenye mateso haya. Sababu ya kwanza inaitwa kutetea haki au kusema kweli. Yaani haki tu inakupeleka kwenye mateso. Haki. Ukisoma habari hii, kuteswa kwa haki, na kutajia, alafu kama siku nyingine itaweza. Na sababu ya pili, andika alafu nifafanue hii. Sababu ya pili kwa nini mtu ateseke? Anateswa kwa kusingizia. 13. Habari ya Yusufu. Jamani, Wangapi wanajua stori ya Yusufu? Mmetoka kusoma kitabu cha Mwanzo, si ndio? Si mmeona Yusufu alivyofanya? Aise, utaratibu ni mzuri sana. Na mimi kanisani kwangu tunafanya hivi. Na mimi wasipoandaa maswali, mimi ndio naandaa maswali.
Sasa sababu ya kwanza ni kuteswa kwa makosa ambayo siyo yako.
Umenielewa? Hiyo ndio nataka nielezee. Ya haki nitaeleza wakati mwingine. Yaani kosa hujafanya wewe, hujatenda wewe,
lakini unaenda gerezani.
Kama huyu mchungaji hakuua,
lakini miaka ndani, miaka 8
imempeleka ndani, amekaa.
Yusufu hakufanya kosa, lakini alienda ndani ya kwenda ndani. Sikiliza nikwambie, wewe ni mwenye haki, lakini kuna saa, kuna mambo yatakuja
ambayo wewe sawa, yani unasingiziwa tu mpaka unajiuliza, jambo hili mimi nimetenda
saa ngapi? Jambo hili mimi nimelifanya lini? Lakini ukisoma katika Biblia Zaburi 116 mstari
wa 61, ngoja nisome kwa haraka haraka. Zaburi 119 mstari wa 61, neno la Mungu linasema hivi: japo kamba za wasio haki zimenifunga, sisahau sheria yako. Usiku wa manane nitaamka, nitakushukuru kwa sababu ya hukumu zao za haki. Mimi ni mwenzi wa watu wote wachukao na wale watiao mausia yao. Bwana, Bwana, dunia imejaa fadhili zako, unifundishe amri zako. Mstari wa 95, sikiliza nikusomee mstari wa 95 unaosema, wasio haki wameniotea ili wanipoteze, nitazitafakari shuhuda zako.
Wasio haki wamedhamiria wanipoteze. Watu wamekaa wanatengeneza zengwe, wanatengeneza jambo kwamba huyu mlokole wacha tumtengenezee strategy, mtego kazini. Unapofanya kazi wanakuwekea vitu vya ajabu
ili unaswe.
Pendwa, asubuhi ya leo niko hapa nikutie moyo kwamba pamoja na yote, pamoja na hayo yote, Biblia inasema wenye haki wangu wataishi kwa imani. Wacha wakusingizie, wacha wakunenee vibaya, wacha waseme maneno ya uongo, wewe simama kwa imani. Wala hauhitaji kujitetea wewe. Yusufu alipoambiwa amebaka, alipoambiwa kwamba amefanya kituko, Yusufu hatuoni mahali popote ambapo alionyesha kujitetea. Alisema, Bwana ninayekutumikia wewe utanitetea. Sema amen. Sema amen. Mateso ya mwenye haki, unateswa, unahangaishwa, Unasingiziwa, unanenewa vibaya, watu wanakusema pale mtaani. Sikiliza nikwambie, mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana humponya na yote. Ni mengi, sio machache.
Yaani asubuhi ya leo nimekuja kukwambia pamoja na hayo unayopitia, lakini bado yako
Mengi.
Unaona Biblia ilivyo comment vizuri.
Yaani yako Yusufu kwanza nyumbani wakaanza kumsingizia muota ndoto, wanamkebei, wanamfanya vibaya. Kaenda kule, kijana wa watu anafagia nyumba, yuko vizuri, mama kaleta ya kwake. Sikiliza, usiogope mateso yanapokuja kwako. Hilo ni daraja la wewe kupanda kwenda kwenye mafanikio. Hilo ni daraja la wewe kukupeleka ngazi nyingine. Mateso ya mwenye haki.
Sasa hapa niweke sawa. Sawa?
Kuna wengine hawana haki,
ila wamejitia kwenye mateso, yani wako kwenye
mateso ila haki hawana.
Kwa maana ya kwamba yani wokovu wao ni ule wokovu wa msimu msimu. Ila sio hapa, ni kule inakotokea mimi.
Hapa pointi kubwa ni wenye haki. Hapa uwe unamjua Mungu wa kweli, uwe umeokoka, umesimama na Mungu, mateso unayopitia yapime kwenye mizani ya wokovu wako.
Unajua nasogea huku naipata hii na nini ndo nasikia vizuri. Umeelewa? Muulize mwenzako una haki?
Muulize tena, una haki?
Usimwambie una haki, yani macho yakimbiza hapa. Unamwambia una haki. Bwana asifiwe.
Mateso ya mwenye haki. Hayo ndo ninayozungumza, hayo ndo ninayoelezea. Haki ni wewe kuokoka, haki ni wewe kumjua Mungu. Kama uko mguu pande mguu nje, leo nikwambie mateso yako wewe. Biblia inasema mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana humponya nayo yote. Kama hauna haki, Bwana hawezi kukuponya, utaendelea kuteseka. Ni bora usimame kwenye haki ili Bwana akuponye na hayo yote.
Sema amen.
Hata kama wanakusingizia, acha wakusingizie, lakini iko siku watakuona umeketi na wakuu, watakuona umepandishwa na wakuu. Walikusingizia, walikunenea mabaya, walikusema vibaya, mume wako amekunenea vibaya, mke wako amekunenea vibaya. Wewe nyamaza, haki yako iko kwa Mungu, haki yako iko kwa Bwana, haki yako inapatikana kwa Yesu. Wewe endelea kung'ang'ana. Oh, Bwana anasema mateso ya wenye haki ni mengi, lakini Bwana hutuponya na hayo yote. Wacha nitaumwa, nitaumwa, lakini watashangaa ugonjwa ule ule ambao wenzangu walikufa, Bwana ameniponya. Mateso yale yale ambayo wenzangu hawakupita, mimi nimepita. Bahari ile ile ambayo walipita wana wa Israeli, lakini maadui walipokuja Bwana akawaangamiza, Bwana akawafukia hapo. Lakini nikwambie, njia yako wewe sio njia yao, njia yako wewe sio njia yao. Yeye ni Mungu akuponyaye na mateso yote.
Wamekupangia, wamekuwekea kamtego kazini ili uweze kunaswa. Nina mshirika wangu mmoja alikuwa anafanya kazi kampuni moja pale Dar es Salaam inaitwa Fugo Coffee, nauza kahawa.
Mzee wangu wa kanisa kaenda likizo. Alipoenda likizo, kijana mmoja akaiba kahawa akapeleka kwenye market. Kumbe kahawa aliyoiba ilikuwa ime expire muda. Kwa hiyo wale watu waliponunua ile kahawa kwenda kuitumia wakagundua ni mbovu. Wakapiga simu wapi? Ofisini. Kupiga ofisini, bosi akasema, kwa nani aliyefanya hiki? Ofisi nzima wakasema ni fulani anaitwa Marian.
Marian naye wakawa anasubiriwa sasa arudi, kwamba yeye ndo ametengeneza. Na pale ndani pale wafanyakazi wengine wote,
sababu walikuwa wanamchukia Marian, sababu Marian alikuwa anasimamia haki.
Wenzake wanamshawishi waibe kahawa, maana yeye ndo alikuwa manager pale, manager soko.
Kwa hiyo wakamtengenezea hilo zengo kwamba hakuna mwingine anayeuzaga kahawa kule, ni Marian. Sikiliza nikwambie, wanapokusingizia na jambo fulani, Mungu anaandaa njia ya wewe kwenda mpango mwingine, kwenda mahali palipo pazuri zaidi.
Marian aliporudi likizo akakuta bosi amekasirika. Akamwambia, kwa nini umefanya vitu vya ajabu? Vitu gani? Akamwambia, umeuza kahawa mbovu na nini? Akamwambia, mimi? Akasema ndio. Wewe. Wapi? Akasema twende. Wameenda wamefika kule kwa bosi pale Mlimani City tena, wale Wahindi. Wahindi wakasema no, not guy. Sio huyu, yuko mwingine alileta, sio huyu.
Haleluya!
Wacha wakutengenezee mizengwe,
lakini acha Bwana akutetee mwenyewe.
Unajua kilichotokea? Bosi akasema, sasa nimeamini kwamba una vita
na wewe ni mzuri kwenye kampuni.
Akampa mshahara double
mbili. Alafu akiwa ametoka kupewa ndani ya hiyo wiki, amepewa mshahara double.
Aliomba kazi mwaka mmoja uliopita kwenye kampuni ya Pepsi. Ile kampuni ya Pepsi wakamuita kwanza, wakampa interview kwa njia ya Skype, akafanya vizuri. Boss kutoka South Africa akarecommend akasema,
this guy is person, huyu ndiye mtu sahihi, anatakiwa aje.
Boss akatoka kutoka South Africa akaja kumfanyia interview, wamekaa, akashinda ile interview.
Kutoka pale mshahara aliyokuwa anapewa pale kampuni ya Pepsi, wakamwambia tunakutoa hapo tunakupeleka Arusha, wakampa mara 4 ya mshahara anaopewa.
Mzee wangu wa kanisa,
mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana humponya na yote.
Nataka nikwambie tuko vitani.
Nataka nikwambie tunawindwa. Nataka nikwambie tunatafutwa, lakini yuko mtetezi wetu anaitwa Yesu, anaitwa Yesu. Simama na Bwana hata kama unateseka, hata kama unaona huoni mpenyo, wewe endelea kumtumainia Bwana, wewe endelea kumwangalia Mungu. Mateso yako iko siku yataondoka.
Mateso ya mwenye haki. Unafanya vizuri, unamhudumia mume wako, unamkea kila kitu, unafanya unavyotaka,
lakini mume anakusaliti.
Mpaka unajiuliza, jamani, kwani mimi ninakosa gani?
Ni mateso ya mwenye haki. Subiri,
Waishmaelia watakuja ili kukupeleka
viwango vingine. Yusufu alisingiziwa, lakini kupeleka kusingiziwa, akatoka akaenda akapelekwa gerezani. Kutokea gerezani akawa ni waziri mkuu.
Haleluya, haleluya, haleluya. Unaonaje tuombe matatizo yale? Siku tatu kavu za kuomba matatizo yale ili yatupeleke utukufu. Ya kuomba yatakusumbua. Umesikia?
Subiri Bwana mwenyewe ayaruhusu yaje, na yakija Bwana atakutetea na yote.
Wacha watu wapange njama zao, wacha watu waweke visa vyao, wacha watu wafanye watakavyo. Wewe simama na Mungu. Mungu ni mwaminifu. Inamisha kichwa chako nikuombe.
Mateso ya mwenye haki ni mengi,
lakini sikuwa nimefanya.